Na imani ya kwanza ambayo watu wengi leo wanafundisha, watu wanafundisha ya kwamba Mungu amejifunua katika uwepo wa nafsi moja. Zingatia sana hilo neno. Watu wanadai ya kwamba Mungu amejifunua katika uwepo wa nafsi moja. Wale wanaofundisha fundisho hili na kueleza ya kwamba Mungu amejifunua katika nafsi moja, wanatumia baadhi ya mafungu ya Biblia, wanayatafsiri vibaya ili yaweze kuendana na kile wanachokiamini. Na moja kati ya mafungu hayo ni katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 6 na mstari ule wa 13. Neno la Bwana linasema, sikiliza kwa makini. Anasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Sasa watu ambao wanadai ya kwamba Mungu ana nafsi moja, moja kati ya mafungu wanayoyatumia ni fungu hili. Wanasema ya kwamba Mungu amejifunua katika uwepo wa nafsi moja. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu hiyo si fundisho la Biblia. Hakuna mahali ambapo Biblia inatuelekeza ya kwamba Mungu amejifunua katika nafsi moja. Haya ni mawazo tu ya watu. Wanaposoma fungu hili, wanalitafsiri, wanaeleza kile ambacho wanadhani ni sahihi, lakini kimsingi sio ukweli wa maandiko matakatifu. Kwa hivyo endelea kufuatilia vipindi hivi, tutaangalia ukweli wote kutoka katika Biblia.